Ndugu yangu.
Alafu baba, toka nimeanza kukujua, yaani hapa stiki mdomoni haitoki.
Ehe.
Kwa nini?
Wewe ndugu yangu uishi maneno wewe.
Mimi siwezi kuishiwa na maneno kwa sababu mimi nina nyota msaafu na Biblia. Kwa hiyo siwezi kukosa neno.
Sikiliza baba, unajua nini? Stiki ni mazoea tu. Mazoea hujenga tabia. Isitoshe mimi ni mtu wa supu sana.
Ah, bwana. Sasa kiukweli mimi nilikuwa na story fupi kuhusu ndugu yako Mambwende. Bwana Mambwende, mimi nimerudi jana kutoka safari.
Amefanya nini? Kuna tatizo kubwa sana.
Sio kubwa sana ila ndugu yako ameamsha dude.
Eh?
Dude ameliamsha.
Mambwende mdogo wangu namjua fika. Ameamsha dude.
Ameamsha dude vibaya sana ndugu yangu. Sasa nataka twende nyumbani tukakae chini, tukakae kitako, nikupe historia mkanda mzima mdogo wako jinsi alivyokuwa anaamsha dude.
Sasa ila utanisamehe. Nitakuja mimi nyumbani.
Wewe hata kusumbua uwe na msafara wewe rais, mbunge, waziri.
Hata kama sio rahisi tu, hata kama ingekuwa ni ngumu. Msafara ni lazima.
Mimi nataka twende nyumbani nikakuoneshe jinsi mdogo wako alivyoamsha dude. Twende.
Sasa shemeji, si tungeenda tu sasa hivi hapo nyumbani mara moja.
Shemeji, napenda kwenda kisa mihangaiko shemeji, ataweza kunipa mimi siku yangu ya leo. Itakufa bure, ataweza kunilipa. Eh?
Kwa mpaka ulipwe.
Kulipa wapi shemeji?
We baba wewe.
Ehe.
Mimi naomba twende. Hata kusumbua.
Haya shemeji, acha mimi niende.
Wewe twende ukaone jinsi gani mdogo wako alivyoamsha dude.
Haya,
Ningekuwa na pingu wewe, ningekufunga usije ukatoroka.
Huyu bwana, usimuone bwana maneno mengi. Kama maandishi vile.
We baba. Mdogo wako bwana, story inaanza hapa. Mambwende, Kinasa na bwana Diouf. Mwenyewe anajiita Magambo yule bwana Kinasa. Umeona bwana? Waliliamsha dude kutoka pale kijijini Lushoto, wakawa wameenda mjini kuliamsha dude. Na hilo dude baba wameliamsha kweli. Picha linaanza, wanaingia mjini.
Ondoke zako, nyinyi ndio mnakuwa majambazi. Shika troli yako, shika. Nyinyi ndio mnakuwa wizi nyinyi. Mnakuja mnavamia nyumba za watu, umeingia bila hodi hapo unakuja unaleta habari zako za kipumbavu pumbavu. Eh? Ningetoka na panga ningekuchinja kwa sababu wewe umeingia bila hodi, mimi nakwambia kabisa.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sawa? Mimi nimetoka huko kijijini. Sawa? Ninamtafuta binti mmoja.
Nimetokea kabisa kumpenda, yani moyoni humu yumo. Sasa namtafuta sura yake. Ameniacha huko kijijini. Mimi sio mwizi.
Kama yuko ndani ya moyo, mbona unahangaika kumtafuta? Wewe una kichaa nini? Mpaka unaingia kwa nyumba, kwani hapa ndo kwao? Hapa ndo anakoishi?
Kwanza mimi ni mgeni, sawa? Halafu huu mwili unavyoniona mimi, nina mwili mkubwa mno, nakunywa maziwa. Nakunywa maziwa mimi. Lakini nimekonda kwa sababu namtafuta binti. Yumo ndani ya moyo wangu humu.
Hivi una akili kweli?
Huyo binti aliingia katika mawasiliano ya moyo na moyo. Lakini sura sasa tuliona na siku hiyo tu. Mimi moyo wake na moyo wangu zikashikana sasa. Sasa sura yake sasa nikawa sijaiangalia vizuri sasa. Ndo namtafuta. Sawa, mimi huu mwili sio wenyewe. Nilikuwa mnena kunyoga maziwa mimi kila siku.
Kwanza hivi wewe una akili kweli? Nenda kituo cha polisi kule ukamtafute, waambie maskari wa kumtafutia wewe mwanamke, sio uje hapa, hapa ndo kwao mimi. Na wewe una bahati, mimi nakwambia kabisa.
Sasa mimi ndugu yangu, haya mapolisi kwetu hamnaga makituo.
Si kwani wewe hujui maana ya polisi? Maana ya askari wewe hujui? Wewe hujui maana ya askari, hujui maana ya polisi?
Sijuagi au kumtafuta. Kwetu hamna.
Na tena mimi nakwambia kitu kimoja, mimi leo nakusamehe, lakini unabaki nilikuwa sina panga. Shika njia, ondoka zako.
Basi nakuomba tu nisamehe ndugu yangu.
Ondoka.
Sawa?
Ondoka.
Haya.
Wewe mimi nimekumind wewe.
Ukimwona yupo hivi sawa, sio mrefu sana, sio mfupi sana, yani tunaita sisi kwetu saa 6 kamili.
Haya, nenda.
Ukimwona unaniambia sawa.
Tena usirudi tena hapa, pumbavu wewe.
Wewe kaka mzima?
Mimi mzima.
Wewe sio mzima. Ingekuwa mzima usingekuwa hivyo.
Mimi mzima dadangu, mimi mzima kabisa. Mimi mzima.
Mimi nahisi wewe sio mzima, umechanganyikiwa uko unakotoka. Sababu kama ni mzima usingekutana na mtu tu ambaye humjui ukaja ukanifunua funua nikabu, unajua thamani yake.
Samahani. Nisamehe dadangu kweli. Nimekufananisha.
Watu wengine sio wa kuchezea, muone vile. Wewe naona wewe sio wa mjini, wewe ni wakuja, na ungekuwa ni wa mjini hapa usingekuwa unafanya vitu kama hivyo na kujua thamani ya mavazi haya. Na kuna nini watu muone. Mkiona watu wengine barabarani sio kwa funua funua, watu wengine tuna mambo yetu vichwani, muone vile. Sio wakuja wewe. Ungekuwa ni wa mjini usingekuja hivyo na kuja kuna nini kufunua funua watu.
Nisamehe dada eh.
Samani hiyo inahusu nini?
Dada mambo?
Poa, naambia.
Kwema utoka?
Salama.
Lakini umependeza.
Asante.
Au sio? Haya, mimi nimekusalimia tu dadangu.
Mzima.
Nadhani hata unanisikiliza ninavyozungumza. Kwetu hamnaga Kiswahili.
Tunapigaga tu makisukuma wadela mayo mlemora mora. Sasa hapa mimi natafuta njia moja ya kuelekea kule, si ndo hii njia ndo yenyewe inaelekea huku kwenda kule mbele mbele kule,
Kwani wewe unataka uende wapi mpaka unaniambia niende wapi?
kwa sababu nimechanganyikiwa.
Ipo kwani si unaona mimi natoka huku huku?
Na wewe unatoka huku.
Ndio.
Sasa sikiliza dadangu, sawa? Mimi ni mgeni. Kuna mtu namtafuta kabisa ambaye yuko ndani ya moyo, yani anafanana kama wewe hivi ulivyo.
We,
Sasa naomba tu unielekeze hiyo njia niendelee kumtafuta.
mimi natokea huku, kwa hiyo huku kuna njia, unakotoka kuna njia. Unaenda moja kwa moja, unakunja huko, utakuta barabara nyingine.
Ah, yani zinafanana hizi njia kama zile za machungani kwetu. Unapita huku unaenda kukutana na libwawa moja, ng'ombe zinakunywa maji. Sasa asante, ila unafanana kabisa na yule dada ambaye namtafuta.
We, ishia hapo hapo. Usifananishe na usukuma wenu.
Basi
We vipi? Hapa mjini, hapo nimesimama tu lakini unaonyesha kama tapeli.
hapana, sikufananishi na Usukuma ni tofauti na mwanamke ambaye namtafuta ambaye amenipotea kwenye moyo wangu. Unajua ametoroka na nini? Katoroka na moyo na lita 2 za damu group M. Tulifananisha damu ya kwake na ya kwangu. Akanitoroka. Sasa nimetumia miezi miwili kumtafuta hapa mjini, sijampata. Sasa natafuta hii njia sasa, angalau nikapumzike pumzike hata huko mbele.
Wewe utatapeliwa hapo ujue ni mjini hapo, unajua eh?
Basi
Wewe wauliza kwanza, wauliza uliza tu hata sikuelewi. Sijui vipi?
basi jamani, dada,
Nenda zako.
mbona kama yeye huyu navyomtazama kama yeye kabisa, mwembamba wembamba na weupe weupe, ingawa namuona kwenye manetineti amejifunika funika kama yeye kabisa. Ah, jamani, mwanamke huyu utampata.
Mimi ni bosi.
Sawa, mambo anasemaje?
Bwana tumshukuru Mungu yani.
Mimi wakati nipo kule nikawa nimeangalia hivi. Publish hapa hii.
Ah.
Nilipoangalia hapa hii nikasema huyu ni Msambaa.
Ndio mimi.
Unaonekana.
Au sio? Ndio nimeingia leo yani mwanangu.
Unaonekana. Ah.
Ala?
Ndio unaingia mjini?
Ndio naingia sasa hivi.
Ah.
Sasa pilika pilika zangu kakuja huku mara huku mara huku tukakutana wewe na mimi.
Ah bwana usinitekenye, umependeza namna hiyo ndio unaingia mjini?
Si unaona na wewe? Hebu ona.
Bwana kweli.
Eh? Unaona?
Ni lenyewe.
Lenyewe.
Sawa sawa.
Niambie.
Lakini bwana umependeza kusema ukweli. Yaani kama mtu asipokusikia anaweza akasema nawe ni mtu wa mjini.
Unajua sasa hivi cha kujivunia ni kwamba sasa hivi bwana serikali yetu bwana maisha yamebadilika.
Kweli.
Yaani wewe unaweza ukatoka mjini, si umependeza, ukaenda kijijini. Ukifika kijijini unakuta wale wa kijijini wamependeza, wale kutoka mjini unaonekana mshamba.
Ndio.
Watu wanavaa sasa hivi.
Umejuaje? Sasa hivi mtu atafahamu kwamba mimi ni mtu wa shamba.
Naona umepiga za kuchanika chanika nini?
Eh? Eh? Ndio.
Unaona? Hii hapa mwanangu ndio kama ile ya Lady Jaydee aloimbia ze ndi ndi ndi.
Ni? Ehe.
Lakini umependeza kama Vanessa Mdee.
Eh?
Yaani kama ile picha ile yake katika mitandao Vanessa Mdee. Best test.
Niambie ndugu yangu.
Safi, haya nipe habari za maisha.
Sisi bwana tupo hapa, namshukuru Mungu, napumua bila ushuru, Mungu hajaniumba kunguru. Nipo baba.
Bwana wewe, mpya hapa sasa nikwambie. Nimetoka kijijini huko, nimekuja huku mjini. Kuna dada namtafuta.
Kakuibia.
Ah, sina fua niibie.
Kumbe.
Ah, yani yule dada mimi natamani nimuoe. Sasa kanitoroka, yani katoroka kule kijijini kaja mjini. Nilivyoambiwa tu kaja mjini. Na mimi nikasema huko huko. Kapanda gari nikaja. Sasa huyo demu mimi namtafuta.
Kwa kwambia anakaa mtaa huu.
Ah, ese, yani yule dada hajaniambia kwamba anakaa mtaa gani wala sehemu gani. Ila mimi sasa nimejitolea mimi mwenyewe kuja huku kumtafuta. Yaani ndio maana ukaniona nazunguka sana mjini hapa.
Na anaitwa nani?
Jina? Hapo jina sasa mtihani. Simjui hata jina lake hata kidogo.
Una namba yake ya simu?
Ah, namba yake ya simu nakumbuka inaishiaga na 8.
No. Ah, namba 8.
Eh.
Namba 8. Sasa namba 8 huyo si Kamusofe huyo, si ndo mgongoni jezi namba 8 yule wa Yanga.
Ah. Baba, sikiliza nikwambie, huyo sio mchezaji mpira, yule mwanamke ni msichana. Wale sio wachezaji mpira namba 8 sikina Yosma sijui nani, wale wanaume baba.
Ah. Anionzima ni mwanamme?
Mwanaume yule, huyu naye tafuta mimi mwanamke. Ah.
Ndio mwanamme yule. Sasa haya bwana, cha kukusaidia ni kazi ngumu kiukweli. Sema tu kwa sababu sisi ni watu wa biolojia ambao tumesoma somo moja linaitwa ushauri na saa.
Safi sana.
Ukisikia mama ushauri, mama ushauri, mimi ndo baba ushauri, baba ushauri.
Wewe ndio baba ushauri sasa, au kufaulisha mambo. Yaani wewe
Hebu ngoja niangalie humu kwenye simu kama nina namba ambayo inaishia na 8. Sasa mwanangu, kuna namba 8 hapo.
nakuona atumia mambo ya dikto yale, au sio?
Ya touch hii inaitwa some touch.
Ya sometimes safi sana mambo ya dikto hayo.
Yeah, some touch. Dicto.
Safi.
Hizi ndo zinatoaga risiti kwa pembeni zile za malipo.
Ah? Mwanangu hiyo kali hiyo.
Sasa humu ninaye aieleweshi. Humu ninaye lakini huyu mwanaume huyu.
Ah.
Au tumpigie huyu anaweza akajua mwenye hiyo namba.
Wewe umeshanikondesha baba. Mwanangu sasa hapo watafuta vita. Ukisikia kukabwa ni hapo. Kwa sababu hiyo namba ya mwanaume na yule mwanamke, mimi namtafuta mwanamke, simtafuti mwanaume.
Sasa hapo wewe, sasa hapo nikufundisha ujanja hapo.
Nipe mwanangu kweli.
Kwa sababu wewe ndugu yangu, twende hivi, pale mbele pale kuna njia panda.
Ndio.
Tukifika njia panda pale tumkamate nyenyele tumuweke. Atakapoelekea ndo tutajua mwanamke kaelekea huko huko. Nifuate.
Ah, nakupendea mtu.
Ili zoezi gumu mwanangu.
Ugumu gani kaka?
Na kwa sababu nilikwambia natakiwa tufike njia panda ndo tumpate yule nyenyele tumweke katikati atuonyeshe. Kama angefuata hivi tungemfuata. Kama angefuata hivi tungemfuata, kwa sababu hapa ndo njia panda. Hii inaenda Sale. Hii inaenda Donge. Hii hapa inaenda huku Kizuiani inakutana na Mbagala. Hii hapa Majani Mapana mbele kule zinaenda kukutana na Tabata.
Eh?
Tabata Kilungule.
Sasa itakuwaje kaka?
Wewe twende nyumbani tukapumzike.
Nyumbani.
Kwa sababu pale nyumbani tunaweza tukaangalia TV kama ile Simba na Yanga, mimi ninayo ile CD. Tukiiweka ile, kwa sababu pale Watanzania wote walikuwepo uwanjani. Tukiiweka ile CD tukiwa tunapeleka kwa slow slow hivi, tunaweza tukaangalia sura baada ya sura, huenda tunaweza tukamuona pale ukanambia ni huyu. Au tukaangalia taarifa habari, watu majeruhi waliojeruhiwa katika ajali za pikipiki ambao wamekufa, tunaweza tukaona huyu hapa amekufa au hivi, inakuwa ni rahisi kumuona kupitia njia ya TV.
Sasa kaka, mimi nashukuru kwa mawazo yako kwa kunikaribisha nyumbani kwamba twende nyumbani. Ila sasa mtu mmoja hapa, si umeniambia hii njia ina ya majani mapana inakutana na
Tabata Kilungule kwa mbele kule kuna Tabata.
pale pale majani mapana pale center pale. Hapo center sijui mnasema center. Kuna mtu nataka nionane naye kwanza.
Sasa labda tusipoteze muda, mimi ambacho naweza nikakwambia bwana Msambaa, mimi wewe nitakupigia simu kesho asubuhi. Mimi nikilala, kwa sababu mimi kuna nguo zangu za kulalia, mimi nina night dress. Nikishavaa night dress, nikijinuiza mwenyewe, kuna manukato nikipaka, kuna mambo fulani mimi ya kuoteshwa ya kubashiri.
Sasa basi sawa sawa basi.
Zinaitwa bastet.
Sasa haina neno. Haya kaka basi.
Wewe naye kwa mambo ya kupeana mikono kama tuko ibadani bwana. Sawa bwana mkubwa.
Kaka vipi?
Ah, salama.
Kaka, bora nilivyokuona. Kuna dada mmoja hivi, maji ya kunde si maji ya kunde, mfupi si mfupi, na mtafuta huyo dada.
Namtafuta.
Si ushae kumuona?
Kaka samahani, una hela lakini?
Hela zipo. Sasa sijajua unaelekea wapi, ila ili tuungane, kama kuna uwezekano ukaungana na mimi tukaanza kumtafuta, ukaanza kuja kumtafuta huyo dada, itakuwa ni vyema zaidi.
Ah, mimi nikuelekea dukani hapo kwa bwana Haraji hapo nyuma. Unaenda kuchukua bidhaa za ghetto nini?
Alipotokea yule dada.
Ikatokea udada huyo.
Basi sawa, haina tabu. Mimi cha msingi twende wote dukani, alafu tuanze kumtafuta huko huko.
Haya sawa, twende.
Asante kaka.
Haya.
Twende.
Habari yako? Salama. Mbona mbio nyingi afu pia una majuju. Pia sitoshi umeanguka pale. Why?
Nimeanguka kabisa. Unajua hapa kwanza nina njaa. Sawa? Cha pili nimekuona wewe, bora uniambie ndugu yangu. Huenda wewe utanisaidia kabisa. Na miezi hizo miwili namtafuta mwanamke ambaye yumo ndani ya moyo wangu, amenipotea kabisa. Mimi huu mwili sio wa kwangu. Nilikuwa natumia maziwa mimi lita 5 kwa siku. Naenda kuchunga mchana na usiku, mimi nachunga mang'ombe kwetu kijijini kule. Sasa mwanamke baba yangu akaniambia tafuta mwanamke uoe kijana wangu. Mimi naitwa Magambo kutoka kwetu kule Shinyanga. Akaniambia baba, nikamwambia hivi usijali. Kampata mwanamke. Nimempata mwanamke, sawa?
Siku moja tu mwanamke akanipotea, lakini alibaki moyoni mwangu.
Ngoja nikuulize swali. Wewe kwanza utatokaje huko kuniuliza? Kwanza katika hii dunia kwanza kuna wanawake wangapi kwanza ambao wembamba, weupe, warefu? Maana huwezekani utoke huko from nowhere uje uniulize tu. Eh?
Dunia hii sawa, wapo wengi wembamba, warefu, wanene, weusi, lakini aliyomo ndani ya moyo wangu mimi ni huyo tu mmoja.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwa akili yako timamu kabisa uje uniulize mwanamke. Usikilize wewe Msukuma. Hicho kuto kujua Kiswahili chako, usidhani kwamba utakuja kuweza kunani kunichanganya mimi au kunitapeli. Sikia, wewe utapeli wako nitaka kuelekea hapo ukuta. Hapo umenoa. Ushaona? Mimi ni tapeli. Mimi ni mwizi mwenzio yani. Mwizi siku zote hawezi kuibiwa hata siku hii. Hata siku hii. Hata siku moja. Kwa hiyo kuwa makini. Hii anga unaoingia ni anga nyingine. Wewe ukirudia tena siku nyingine. Ukirudia tena siku nyingine. Ndio kufanya kitu kibaya.
Hivi ni kwa nini watu wa mjini mnakuwaga unahisi kuibia ibiwa tu? Hivi mimi ninaweza nikakuibia mimi? Mimi nimeibiwa moyo wangu na akachukua kabisa lita 2 za damu akaondoka nazo. Hapa mimi natembea tu kama vile sina akili. Sasa mimi nitakuibiaje sasa wewe? Najua tu wewe na wewe unamtaka tu huyo mwanamke.
Wewe akili zako na mimi naona kwanza umechanganyikiwa bwana. Mimi sikuelewi Kiswahili chako cha kisukuma sukuma huko. Wasikia? Tafuta wasukuma wenzako ndio watapeli, sio mimi. Mimi mtoto wa mjini. Kuwa makini nishakwambia. Hii anga nyingine usitake kurudia. Nakwambiaje? Kuwa makini na mimi. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Wasikia? Kama ikabeba lita 2 za damu, mbona atembea sasa? Mbona atembea?
Hii natembea kwa neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Ndio.
Basi kama natembea kwa neema ya Mungu, mimi basi natembea kwa neema ya shetani basi.
Sasa shetani na Mungu wapi na wapi? Naomba uondoke sasa.
Mimi naondoka, usilete habari zako za kisukuma.
Huyo mwanamke tu na wewe ushaanza kumpenda. Nimekuhadithia tu tayari ushampenda. Huyo nitamtafuta mimi. Lazima nitampata tu. Unajifanya na wewe ndo wewe, wakati mimi ndo mwanamke naye msamini. Mwanamke nampenda kwa kweli mimi. Tampata tu. Mimi Mungu atanilinda tu. Mpaka nimekonda maziwa mimi situmii sasa hivi. Nimekumbuka maziwa kabisa huko. Nimekumbuka maziwa mimi. Nimekumbuka kabisa maziwa mimi.
Ah ah. Mimi naomba tupite hivi.
Wewe na mimi nani mwenye shida?
Ah ah, mwenye shida wewe najua, lakini tupite hivi. Mimi ndo najua mtaa, kama unajua mtaa, unajua mitaa hii yote. Unaijua wewe?
Wewe hujui harufu kwa sababu mimi nimeisikia harufu ya mwanamke. Huku na huku, huku kuna huku hakuna harufu ya mwanamke kwa huku. Twende.
Unajua usiniuzi ujue.
Wewe uwe makini na mdomo wako, uwe makini huo. Oho, kwa sababu mimi mwenyewe harufu ya mwanamke naijua. Kwa naomba tupite hivi. Kwa sababu harufu ipo huku. Huku na 500 huku na harufu. Wapi utaenda?
Ah, basi unataka tupite? Ah, tupite twende. Twende.
Tulia hivyo hivyo. Tulia. Ushakuonaga kuwa na chini, ushakuonaga mtu anatoa utumbo. Ushakuonaga mtu akapiga kisu hapa anatoa utumbo unaona kama kioroshi hivi. Eh?
Naona katuma ng'ombe kwetu kijijini anachinjwa.
Unaonaga mang'ombe, unaonaga mang'ombe, unaonaga mang'ombe, mfukoni una nini?
Mimi na simu tu.
Eh. Tulia, jielezee vizuri mfukoni una nini?
Nina simu baba yangu alininunuliwa niwe nawasiliana kwenye maziwa.
Una simu eh? Tulia kimya. Tulia kimya sawa.
Mimi nimekuja.
Tulia. Ulishaona mtu anachinjwa hivi hivi, alafu damu inanyua hivyo ukiwa unashuhudia.
Mimi nashuhudiaga tu mang'ombe yanachinjwa kwetu.
Unashuhudia mang'ombe.
Humu kuna simu tu mimi nilinunuliwa na baba yangu.
Tulia.
Simu tu.
Mswaki ndio.
Mswaki alininunulia baba yangu
Watembea na mswaki eh? Watembea na mswaki wauni tupate nini watembea na mswaki, si ndio?
Baba yangu aliniambia.
Shika hiyo. Tulia.
Unajua nini? Sisi tumeishi hapa mjini kwa ajili ya nini?
Ndio.
Umenisoma eh? Sasa sikia moja. Nikuachie moja kwa moja. Usigeuke nyuma wala usiulizie mtu yoyote.
Sawa, sawa.
Sawa. Sema sawa baharia.
Sawa bahario.
Sema sawa Mayota.
Sawa Manyuta.
Sema nimekuelewa. Sasa nikuachia hapa moja kwa moja, kimbia usigeuke nyuma.
Nimekuelewa. Umeniachia vyote. Shanita,
Unajua mimi nikwambie kweli kabisa. Yeye mara nyingi mimi kila tukikutana yaani sikuelewagi kabisa. Wewe unatafuta kitu gani hapa mjini?
Mimi swali lako ni zuri kabisa kuniuliza. Tena swali lako ni zuri mno. Mimi ndo napaswa kunijibu hilo swali kwa sababu moja, we umeuliza swali na mimi nikujibu hilo swali lako. Mimi namtafuta mwanamke ambaye nilimpenda mimi toka moyoni.
Unajua kila ningekutana na wewe naona yani naona sikuelewelewi. Kwani huyo mwanamke anaitwa nani?
Swali lako tena zuri mno, zuri kabisa. Mwanamke simjui jina.
Na hapa mjini labda naishi wapi, maeneo gani?
Safi sana, safi. Hapa mjini mimi sijui analala wapi, sijui anaishi wapi, sijuagi mimi sasa anakaa mtaa gani, sijui. Ila tu wewe aliniambiaga kabisa anakaa mjini.
Sasa utawezaje kumtafuta mtu ambaye hujui jina lake, mtu ambaye hujui anapoishi? Labda nije kufafanulia vizuri. Yaani yukoje koje yani huyo mtu?
Yaani yule mwanamke sasa nakwambia, yule ni ndogosa kwetu tunaita ng'ombe ile, ng'ombe ndogosa, ndama ya wiza yape kwenye lile
Ina maana muda wote wewe unamtafuta ng'ombe. Huyo ndama si ng'ombe naimjua ama?
hamna. Sawa, unayemjua ni ndama, lakini kwetu tunamuitaga ndogosa ya wiza yegeraga kupandwa. Ndipo sasa yule mwanamke mimi alinifanya sasa nimpende zaidi, kwa sababu niko karibu na zile ndogosa. Ninavyozitazama zile ndogosa uzuri, yule mwanamke ananichanganya moyo wangu.
Ni kweli ndogosa ndogosa pandara. Unajua msukuma wewe, nikisimama hivi mtu agipita kama pale mbele pale atanishusha. Sasa atanishusha vipi? Ataona kama sina akili. Kwa sababu wewe kama sio chizi, basi uchizi ndo unakuanza. Na kuomba ukuanze vizuri uchizi wako, sio ukuanze wanzie kwangu. Wewe mpumbavu ni.
Sasa wewe ulitaka mimi nikayatongoze mang'ombe yetu?
Nenda zako huko kwenu.
Si mwanamke mimi nimempenda kutoka moyoni, ndio maana nimetoka kabisa kijijini kuja kumtafuta hapa. Vipi bwana?
Bwana, mimi sasa hapa kutembea tena, wazungu wanasema I am tired. Mimi tumboni hamna kitu, empty stomach.
Ah?
Hamna kitu kabisa, kuna utumbo humu, kuna bandama na filigisi na moyo mkubwa. Umeshanielewa? Hebu tuende nyumbani, mimi nikapate chakula na wewe upate riziki, tuendelee kumtafuta huyu binti. Hebu twende. Bwana Msambaa, hapa bwana ndo ndugu yako nilipojisikiza, ila na ujenzi wangu huko huko mabovu huko.
Ndio bwana. Ah. Mabovu mabovu wewe.
Yaani nina eneo nimelipata, ndo nipo katika hali ya kumekimeki. Yaani nataka pale nijenge nyumba kama ya yule bwana wa Madale.
Ah. Ah, ni kubwa eneo eh?
Ni eneo kubwa.
Inabidi basi na mimi unigawie kidogo kisehemu kidogo.
Hamna shida.
Haya, hali.
Ebo.
Ujue hapa kuna siku niliingiaga hapa ndani.
Hapa.
Nyumba hii na kumbukumbu niliingia hapa nikaja nikachungulia chungulia huko.
Ushakuja hapa?
Baba.
Ah? Bwana kumbe ukujua ndugu yako nilikuwa ndani labda.
Ingie tu hapa. Kaja kaanza pale. Kaja chumba cha pili nikakuta mama amekaa kaa, lakini kila nikichungulia naona hisia sio yeye. Sasa nifahamu wapi ndugu yangu?
Ah, wewe bwana nayo kusikia hata harufu yangu kusikia. Mlango kafunga kaenda wapi? Mlango kafunga kaenda wapi? Mke wangu. Mke wangu.
Niko huku naoga mume wangu.
Ah, waoga.
Sasa bwana Kibuku.
Bwana tupite ndani ndugu yangu.
Mimi acha nisikae.
Usikae wakati shemeji yako yupo, umjue, msalimiane, kuna riziki kidogo hapa, kuna hela fulani niliacha. Najua ndugu yangu unapenda udumvi. Hivyo hapa ndo anauandaa. Nadhani ushaandaliwa. Ni kula, tukimaliza hapo napata nguvu. Hata tukiwa tunaulizia tunakuwa tuna nguvu. Lakini hivi tunavyozurura bila kula, unaona tunakwenda toka umekuja hata kubadilisha nguo hujabadilisha.
Kaka, najua wewe una njaa sana. Lakini kwa mimi acha baba. Nikila hapa najua nitatoka jasho kwa wingi. Mimi ninachoomba wewe endelea kula, mimi acha nihangaike huko mitaani mitaani kwanza, ili kwa sababu ya kumtafuta yule mwanamke.
Haya bwana, mradi lakini ushajua mimi nakaa hapa.
Na usiogope. Wewe usiogope, msalimie shemeji basi.
Haya bwana, nitamwambia. Ukila na mambo yako hapa ndo unapopatikana.
Wewe usiogope kaka.
Haya haya.
Haya.
Wewe uchangamke, mtu unakuja na wageni hadi wageni wanaondoka tuonekana tunaila sisi.
Nakuja namalizia.
Unaoga nini? Unaoga nini? Unaoga ngozi? Unaoga nini? Mimi nakuja na wageni. Wageni mtu anapokuja sheria mwenye nyumba anachangamka. Na meo tunaonekana sisi hatupendi familia. Watu wenyewe waliotoka vijijini wa kijiji kimoja akija mjini kuja kukusalimia, wanaondoka na maneno gunia, wanapeleka sifa za ubaya bwana.
Hivi unajua kama hiyo unagubu?
Sio ninagubu, mimi ninagudu.
Ah, tuingie ndani. Mwanaume unagubu.
Sio ninagubu.
Ah, twende.
Huo ugali tayari.
Yaani ujinga aliufanya Alhaji. Yaani ile anaondoka tu pale.
Alhaji namjua mimi.
Alhaji huyu ndio. Nini alipata huyo rafiki yake anaitwa Kipupwe hapo mjini.
Wewe unamjua mimi.
Huyo huyo mshikaji yule.
Kipupwe si yule mfupi mfupi yule.
Mfupi mweupe kwa mzee Nzunda yule.
Ndio.
Sasa anaondoka tu pale ndo anakuja mke wake nani? Mke wake na Kipupwe. Kumbe walishawahi kumuona. Walishawahi kumuona wapi? Lushoto.
Huko. Ufunguni. Ufunguni. Subiri.
Acha utani bwana. Haiwezekani bwana kaingia huko bwana. Kwani mwanamke amekuwa paka au?
Wewe. Wewe kwani kuna paka mwanamke?
Yupo bwana.
Wewe.
Yupo.
We baba wewe.
Wapo bwana.
We baba usiniambie wewe.
Bwana.
We baba wewe. Kweli?
Hebu tuondoke bwana na wewe.
Kwa sababu paka hamna paka mwanamke, kuna paka mwanaume.
Kama muone aliingia huku, wewe umefananisha na mwanamke kwa paka sasa.
Kwa unajua harufu imenzuzua ya mwanamke.
Unajua harufu ya mwanamke imenizuzua.
Kweli kabisa.
Basi tusaidiana kutafuta.
Tuondoke bwana.
Basi mwanamke atakuwa ananizuzua sana.
Anazuzua.
Nimekuona kabisa. Hapo nishakukumbuka wewe. Sogea hapo. Nafikiri mimi ni mjinga kukutazama sasa hivi. Kumbe kuimba nyimbo ya Mungu ina maana yake.
Unamaanisha nini?
Niimba nyimbo ya Mungu nikakutana na wewe ambaye uliniibia begi langu.
Nimekukaribisha mjini. Unajua zile ni amsha amsha, ndio nikakukaba nikakutia ngeta ili nikukaribishe mjini vema.
Sasa mimi mjini hapa sikuja kwa ajili ya amsha amsha sasa.
Sawa, hilo jiwe la nini?
Na una bahati sana ili la kujihami tu.
Ha! Unajua kwamba hilo jiwe la password na lalipa ushuru?
Hata kama linalipiwa ushuru, mbona sijaomba ushuru sasa?
Utaweza kulipia ushuru hilo jiwe wewe?
Siweze kuibiwa sasa hivi kwa siasa sasa.
Weka jiwe chini bwana.
Jiwe naliweka sasa mimi, afu na bahati sana mimi
Okay, tuachane na hayo. Unajua sisi ni binadamu na tuna makosa, tunakoseana kama vile nilivyokuambia. Cha msingi tujue kwamba una tatizo gani niweze kukusaidia. Hilo ndio lengo.
hapa mjini nakwambia nimekuja kabisa mimi kumtafuta mtu ambaye mimi niliahidiana naye mambo fulani ambayo yangeniweza kunisaidia katika maisha. Mimi ni mwanamke ambaye namtafuta.
Alitoka wapi na mwisho wa siku mkaachana achana vipi mpaka akaja mjini?
Nilikutana naye kijijini.
Bana Mabwende. Aniambie.
Bali.
Bwana, hapa kijijini panawaka jua. Unajua kuwaka jua?
Ndio.
Yaani jua linawaka ni kama umeme.
Usiseme lawaka. Sema jua linawaka.
Ah, jua linawaka.
Kwa sababu kuna utofauti wa Kiingereza na Kiswahili kati ya linawaka na lawaka. Ndio juzi nilikuwa tunabishana na ndugu yangu pale, tunabishana kati ya maji ya kuoga na maji ya kunywa na utofauti gani? Umeona? Maji ya kuoga yana utofauti na maji ya kunywa yana utofauti. Maji ya kuoga utofauti wake yananyweka, maji ya kuoga utofauti wake hayanyweki, yanaogeka.
Ah, bwana Mgambo. Mbona Magambo sijui Magambo sijui Mgambo.
Ndio mimi Magambo mwenyewe hapa kijijini. Najua mmezungumza muda mrefu na wasikiliza tu. Lakini mnachokizungumza hakipo kabisa hapa ulimwenguni. Nyie mtatofautishaje eti maji na ya kuoga yana utofauti na ya kunywa yana utofauti, wakati maji ni yale yale?
Samahani, wataka useme maji hapo ulimwenguni hayapo?
Yapo, lakini ni maji yale yale tu, utakunywa na utaoga.
Sawa.
Ona. Ona.
Nini?
Ona. Jamani we.
Mabwende, subiri ninuse hapa, si ndio kainama? Ana harufu tamu. Yaani pananukia. Nikuletee kidogo. Subiri baba nikuletee. Ai. Baba. Baba. Hebu nusa. Aya. Sikiliza. Shika Mungu ni mwanangu.
Jamani, jamani wewe tata ndo wewe.
Wasemaje?
Natamani ungerudi tena hivi. Moyo wangu akia Mungu ungetoka kabisa, afu ukaenda nao. Ndio. Nikamtongoza nikamwambia mama, chagua nikwambie neno gani la Kiswahili au nikwambie neno la Kikuria. Akachagua la Kisukuma, nikamwambia nagutogirwe mayo, akakubali.
Bwana, safari ndo kwanza inaanza hapo kama umechoka. Hapo kwenye kivuli. Sasa unaniuza sasa, unaniuza. Basi pumzike basi. Wewe bwana unazingua sana.
Acha mpumzike bwana.
Ah.
Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Safi kabisa.
Safi safi.
Habari yako kaka?